Ah, wewe ni mke wangu bana, kwa hiyo naweza kufanya chochote kile nachojisikia. Hmm? Wewe ni mali yangu bwana.
Hivi shemeji, una shida gani wewe?
Ina maana wewe sio mke wangu?
Yaani wewe unachomtafuta utakipata. Hayo mambo sio kumfanyia mkeo, unamfanyia mimi.
Hey.
Shefu. No. Mbona sikia makelele? Una nini?
Ehe, mke wangu. Hivi unajua mtakuja kunipa shida humu ndani nyinyi?
Shida? Shida gani?
Mke wangu, nimeshakwambia masuala ya kuvaa sare humu ndani. Mniache, mnanichanganya. Sasa wakati naondoka, wewe ndio ulikuwa umevaa hizi nguo. Narudi tena na mwenzako naye kavaa vile vile ulivyovaa wewe. Hamuoni mnanichanganya? Eh? Mimi nashindwa kutofautisha ujue.
Yaani wewe mume wangu, miaka yote niliyoishi na wewe, unashindwa kunitofautisha mimi mke wako na shemeji yako kweli au makusudi?
Mimi nashindwa kutofautisha ndio. Sasa nawezaje kutofautisha? Midomo yako ndo midomo yake, macho yako na wewe macho yako ni vile vile. Sasa mimi nawezaje kutofautisha? Mke wangu, sikiza nikwambie. Mimi nafikiri hapa ndugu yako inabidi atupishe humu ndani. Kwa sababu atakuja kuvunja ndoa yangu. Mimi najua mke wangu na mimi sitaki kupoteza kwa sababu najua ni wapi nimetoka na wewe.
Unasemaje? Nisikilize, mdogo wangu haendi popote. Tutaishi naye hapa hapa ndani. Na kama unataka aondoke, basi nitaondoka naye. Alafu mimi siwezi kumwonea wivu mdogo wangu kwa sababu namwamini. Wewe unakuamini mdogo wangu namwamini. Kwa hiyo mimi sioni sababu sijawahi kuondoka.
Eh?
Na akiondoka naondoka naye. Ndio.
Mke wangu. Sawa, lakini sasa leo tumekisi. Siku nyingine si ndio tutafanya kabisa sasa.
Umefanyaje?
Kama ulivyosikia.
Umekisi? Wewe ni nani wewe?